Tuko katika kipindi cha Krismasi, na Krismasi ni wakati ambapo watu wanasafiri, wengine wanaenda kuona marafiki, wengine wanaenda kuona jamaa, na wengine wanaenda kwa likizo tu. Kama majuma mawili matatu, nimeona magari mengi yanasafiri, na kama watu wengine ambao wanatoka kule kwetu, utaona kipindi hiki wameweka sofa set kwenye basi, waende nyumbani siku tatu nne wazikalie tena warudi nazo Nairobi. Katika ujumbe wa Yesu Kristu leo, anapowatuma wale wanafunzi wake 72, anataka waende wakiwa wepesi, waende wakiwa wepesi, na anawaeleza mambo ambayo hawastahili kuyabeba ama vitu ambavyo hawastahili kuyabeba. Wasibebe mkoba, wasibebe viatu vingine, na hata wanapoenda njiani wasimsalimu mtu yoyote. Anawatuma waende vile ambavyo hawa ndugu zetu watakaopadirishwa kuwa mapadri watatumwa waende wakaweze kuwahudumia Wakristo. Tulikuwa na ibada jana ya kuwakaribisha rasmi katika kazi na majukumu watakayoyafanya katika kanisa la Mungu, na niliwaeleza kwamba hii ni safari na ni safari ya utumishi, ni safari ya utumishi, kwamba Kristo amewaita na amewaita waende wakamtumikie. Na niliwauliza leo hii, ukishapadirishwa kuwa padri, ukishapadirishwa kuwa shemasi, alafu hilo ni swali ambalo si rahisi. Alafu niliwapa hadithi ya kijana mmoja ambaye alifaulu katika chuo kikuu, na alipofuzu alienda nyumbani amevaa yale magwanda ya wale ambao wamefuzu katika chuo kikuu, kofia na ile nguo nyeusi, hakuitoa. Kwa hivyo amefuzu, ameingia nayo kwa basi, anaenda nyumbani. Mzee mmoja akaziangalia na akaona mara ya kwanza hajaona nguo kama hiyo katika kijiji. Akamuuliza, na nguo hizi maana yake nini? Akasema, mimi nimefaulu katika chuo na sasa nguo hizi ni za kumaanisha kwamba nimepewa cheti na niko tayari kwenda na kuanza kazi yangu. Huyo mzee akamuuliza, alafu? Akasema, alafu ndaenda nitafute kazi nianze kupata mshahara, alafu nitaoa bibi, nitapata watoto, alafu nitajenga nyumba, nitafanya biashara zangu, alafu. Na ndio mimi nataka kuuliza hawa mashemasi na hawa watakaopewa upadri leo, baada ya kupewa padri, alafu? Na ndio niliwaambia ni utumishi. Kristu amewaita muweze kumtumikia. Na ndiyo sababu nimesema sio kwamba leo baada ya kupadirishwa Mashemasi na mapadri wamemaliza. Hawa mashemasi ni waseminaristi bado, watarudi seminari kuendelea na masomo yao mpaka wakamilishe. Hawa ambao watateuliwa kuwa mapadri ndio sasa tu wanaanza, ndio sasa tu wanaanza. Kwa hivyo ni safari pia. Wanastahili basi kutoka kwetu maombi, kwa sababu safari hii sio rahisi. Wanahitaji sisi tuwasaidie wale ambao wamekuwa mapadri hapo mbeleni, tuwasaidie wajue upadri ni nini, wajue mahitaji yake, wajue majukumu yake, wajue ni njia gani wanayopaswa kuifuata. Tuwaelekeze pia. Hii safari unaenda haujui njia yake, utaelekezwa tu na wale ambao wamekwisha itembea kwa muda mrefu. Nilipokuwa nasikia wanaitwa, nimesikia wengi wamezaliwa mwaka 90, 1996, 94. 94 kuna mapadi walikuwa wameshapadirishwa na wamekuwa mapadi miaka 20 zaidi. Hawa sasa ndio wanafanya nini? Ndio wanaanza. Ule ambaye ni miaka 40, kubali akuelekeze, anajua zaidi. Ndio nasema tuko hapa tuwasaidie, ili katika wito wenu msitembee peke yenu. Safari hii tusiwadanganye, haitakuwa rahisi. Hata Yesu anasema leo na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, kumaanisha ugumu na hatari ambazo zimo katika majukumu haya ambayo mtapewa. Kwa hivyo kuna mambo machache basi ningependa kutafakari pamoja na hawa na nyinyi nyote, zaidi kuelekeza kwa yale mambo ambayo Yesu amewaambia hawa wanafunzi wake, wapunguze mizigo. Safari, wakati tunaanza safari, tunaweka mizigo yetu pamoja, vitu ambavyo tutasafiri nazo. Na Yesu Kristo anasema leo wapunguze mizigo hiyo. Kwanza anawaonyesha kwamba kuna haraka, jambo hili ni la dharura, na ukiwa na jambo la dharura hauna muda wa kuanza kufikiria utabeba nini. Na haraka hii ambayo Yesu anaielekeza kwao ni kuambia kwamba wasipoteze muda. Wameitwa na wanatumwa. Kristo anaposema mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Hawa ndugu zetu basi wanatumwa katika mavuno hayo yake Kristo. Ni jambo la haraka. Kristo aliona wengi alipokuwa anahubiri na anafanya kazi zake, na hiyo kazi aliona kwamba hakuikamilisha. Hivi basi ikambidi kuwateua na wengine wamtangulie na waende hata sehemu ambazo yeye hataweza kufika ili kupeleka habari njema hiyo. Hiyo ilikuwa ni habari ya haraka na ilitaka watu watakaokuwa wepesi na waweze kufikisha habari hiyo kwa wengine. Jambo la pili, anataka wawe makini. Kazi ya kuwa padri inahitaji umakinifu mwingi, kwamba sio kazi ya kujiangalia wewe. Unaitwa kuwa mtumishi, na mtumishi sio mambo yake ya kibinafsi anayoyaangalia. Mtumishi anaangalia mambo ya Bwana wake. Bwana wetu ni Yesu Kristo. Yeye ndiye amekuita na yeye ndiye ambaye atakutuma na yeye ndiye ambaye utamtumikia. Na lazima uwe makini Katika kazi hiyo ambayo